Leo ni siku nyingine tunawapenda. Karibuni watu ambao mnaendelea kufuatilia huduma hii, watu kutoka Tanzania, Kenya, Zambia, Mozambique, Rwanda, Congo, United States, Oman, Burundi na mataifa mengine. Karibuni sana, tunawakaribisha sana na Mungu awabariki sana sana. Karibu kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia huduma hii kila siku ambayo inaitwa Leo. Karibu sana. Lakini pia kwa wewe ambaye kama hii ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi, bonyeza subscribe ili mafundisho ya kufikia kwa urahisi kabisa. Health Life to You. Karibuni tena tuweze kujifunza. Tunajifunza kwa habari ya shujaa kwa Bwana. Kuna baadhi ya watu ambao kwenye maisha wamepitia shida nyingi, wamepitia changamoto nyingi, na mwisho wa siku wanakuja kuwa mashujaa wa Bwana. Kwa hiyo unaweza ukasikiliza kwa makini kabisa ushuhuda na ushujaa wa huyo binti ambaye alikuwa ameishi kwa miaka mingi na mwisho wa siku akaja kumtumikia Mungu. Tunaanza historia yetu. Tunaanza simulizi yetu. Simulizi hii ipo hivi. Kulikuwa na familia moja ambayo inajumuishwa baba na mama. Katika kuishi kwa pamoja wakafunga ndoa, wakazaa mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza alivyozaliwa alikuwa mtoto wa kike. Alivyozaliwa mtoto huyo wa kike akawa ni kilema. Kwa hiyo mtoto huyo alivyokuwa kilema, kwa maana kwamba macho yake yalikuwa na rangi fulani ambayo sio rangi ya muonekano wa kawaida, lakini pia ni jinsi ambavyo alivyokuwa ni mfupi, kwa maana kwamba alikuwa ni mbilikimo. Lakini pia hata miguu yake na muonekano wake haukuwa mzuri. Lakini pia alikuwa ni njiti, kwa maana kwamba alikuwa amezaliwa kabla ya miezi 9. Afya yake ilikuwa imedhorota sana. Madaktari walimshauri huyo mama amuue huyo mtoto afe, lakini huyu mama alikula msimamo akasema, hapana, nitaenda kuishi naye hivyo hivyo. Lakini pia mume akamshauri mke wake, tumuue tu huyo mtoto. Mama akasema hapana, mimi nitaishi naye hivyo hivyo. Kwa hiyo basi wakaendelea kuishi na huyo mtoto, lakini pia marafiki, ndugu na hata kanisani wakasema kwamba huyo mtoto jamani auawe tu afe. Kwa nini aendelee kuishi? Mbona yupo kama sio binadamu? Mbona kuna baadhi ya viungo ambavyo havijakamilika? Kwa nini mnahangaika naye? Kwa nini? Mumuue tu huyu afe. Lakini mama alibaki kula msimamo. Hongereni sana kwa nyie kina mama ambao mnakuwa na misimamo ambayo imekamilika, na mwisho wa siku mnakuja kuwa washindi kabisa, na mwisho wa siku Bwana anawatumia, lakini pia aendelee kuwabariki zaidi. Kwa hiyo huyo mtoto alikuwa ni mtoto wa kike. Kwa hiyo hata kama akienda shuleni anatengwa, akawa anatengwa, ananyanyaswa, anachukiwa. Nyumbani hivyo hivyo, wafanyakazi wanamchukia. Lakini pia majirani na watu ambao walikuwa anaishi nao na kila sehemu ambako alikuwa anaenda walikuwa wanamchukia, wanamcheka, wanamshangaa. Lakini pia si unajua kama kuna watu ambao unasoma nao na jinsi ambavyo wanakuona, kuna stage ambayo mabinti wanaanza kusema jamani, ona fulani mbaya, ona fulani huyu. Wengine wanaanza kujisifu, ona mimi mzuri, Mungu ameniumba hivi, ona jinsi nilivyo, ona hivi. Kwa hiyo sasa kuna wakati ambao huyo mtoto akawa anapitia mambo haya, wenzake wanamwambia jamani, ona wewe jamani. Kwa hiyo huyo mtoto akawa anaridhika hivyo hivyo, akaendelea kujiamini, akaendelea kumshukuru Mungu hivyo hivyo. Lakini pia mama yake ndiye alikuwa msaada mkubwa sana. Akawa anamshauri, mwanangu wewe ni mzuri, mwanangu wewe Mungu amekuumba vizuri tu, hata usijali, usijali, wewe una huduma kubwa tu, una karama kubwa mwanangu. Yaani usipange kabisa kusema kwamba ujiue au unywe sumu au ufanye chochote ili upotee katika ulimwengu huu. Ngoja nikwambie, katika dunia hii Mwanangu, umekuja kwenye dunia hii, kuna jambo kubwa sana ambalo Mungu anatamani uweze kulifanya, na ndio maana upo hai mpaka siku hii ya leo. Usiangalie kwa jinsi ambavyo upo, lakini wewe ni Mungu amekupenda na ndio maana upo hai. Kwa hiyo endelea kujiamini, kujikubali, kwa sababu Mungu siku zote anawaheshimisha watu wa namna hiyo. Kwa hiyo huyo mtoto akaendelea kukua, akawa binti. Baada ya kuwa binti, mwisho wa siku sasa alivyokuwa anaona kila anakoenda ananyanyaswa, anatengwa, akaamua akasema kwamba njia yangu mimi ya kunisaidia ni kanisani. Kwa na mama yake pia alikuwa pamoja na yeye akimshauri, akamwambia njia kuu ambayo itakusaidia ni kanisani. Kwa kanisani ni mahali pa wewe pa kulala, pa kula, pa kufanya kila kitu ni kanisani. Kwa hiyo akawa anajengewa desturi ya kwenda kanisani kila siku. Anaenda kanisani, anamtukuza Bwana, anamshukuru Mungu, anamuomba Mungu. Kwa akitoka tu shuleni, anapitia kanisani. Akitoka tu shuleni, anapitia kwanza kanisani, afu mwisho wa siku anarudi nyumbani. Kwa hiyo baada ya miaka kadhaa, huyo mtoto kwanza alikuwa na akili sana darasani. Kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kinashangaza watu wengi. Wanashangaa, hey, huyu jinsi ambavyo alivyo, alafu anakuwa na akili. Kwa hiyo walimu walikuwa wanamtumia, anafanya mitihani mbalimbali na anakuwa anafaulu, anakuwa anaongoza shule, na walimu walikuwa wanamtumia sana. Kwa hiyo alikuwa anatumika sana kwa namna hiyo. Lakini pia hata kanisani alikuwa anaimba sana. Kwa hiyo kanisani walikuwa wanapenda sana kumtumia kwa habari ya kumsifu Mungu na kumwabudu. Alikuwa akisimama akiimba, kwa kweli watu wanabarikiwa sana. Lakini cha ajabu, mwisho wa siku sasa, cha ajabu Mungu alivyokuwa mwema, Mungu alivyokuwa mkuu, Mungu alivyokuwa wa ajabu. Yule binti alivyofika miaka 20, ile shida ambayo alikuwa nayo ya macho na miguu na ule unjiti wake, macho yake yakawa vizuri, miguu yake ikawa vizuri, akawa na muonekano mzuri, kwa sababu kuna muujiza ambao Mungu alimtendea. Huyo binti kuna namna ambayo alikuwa anamwabudu Mungu kweli kweli. Kuna desturi ambayo alikuwa amejiwekea. Alikuwa kila akienda kanisani, kwanza alikuwa anafunga kwa wiki nzima anafunga kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa anafunga. Alikuwa anafunga kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa hiyo kwa kila wiki yeye alikuwa anafunga kwa namna hiyo. Kwa hiyo kuna muujiza mkubwa sana ambao Mungu alimtendea alivyofika miaka 20. Shida yote ambayo ilikuwa imemkumba katika mwili wake tangu kuzaliwa, yote, tatizo lote likaisha. Na mwisho wa siku alishangaa kabisa. Yaani alikuwa anasimulia anasema kwamba nipo kwenye maombi nikashangaa, nikawa nabubujika sana, Roho Mtakatifu yupo katikati yangu, nikajikuta kama kuna kitu ambacho kinatengenezwa upya katika maisha yangu, nikajikuta kwenye mwili wangu kuna maumivu fulani ambayo yanakuja. Na baada ya hapo sasa nilivyomaliza kunena kwa lugha, kuangalia vizuri, nikajikuta miguu yangu ipo vizuri, mikono yangu ipo vizuri, mwili wangu upo vizuri, lakini pia nilikuwa mbilikimu. Umbilikimu wangu ukaishia hapa. Mwisho wa siku nikajikuta nipo mrefu wa wastani. Kwa hiyo nikamshukuru sana Mungu na sikuamini kabisa. Kwa hiyo huu ni ushuhuda kabisa, ushuhuda wa mtu ambao ni utamuinua mtu fulani ambaye amekata tamaa, ambaye anajiona kabisa yeye hawezi. Ukimtumainia huyu Bwana kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba Mungu amemtendea hayo, huyo binti akaanza kumtumikia Mungu, akaanza kumwimbia Mungu. Baada ya siku sasa, kadiri siku zilivyokuwa zinaenda, alivyokuwa anamtumikia Mungu na kumuimbia, akaanza kwenda studio, akawa na rekodi nyimbo za kwake, akawa na rekodi. Pamoja na kwamba alivyokuwa anaenda watu walikuwa wanamshangaa, wanasema hauwezi chochote. Kwa hiyo alivyokuwa anaenda na rekodi nyimbo na nyimbo zake zikawa zinakubalika kanisani, wakawa wanampa moyo. Kwa hiyo mwisho wa siku nyimbo zake zikawa zinakubalika. Mpaka leo hii ni mtumishi mkubwa, anamtumikia Mungu na anaendelea kumtukuza huyu Bwana kwa sababu Mungu amemfanyia mambo ya ajabu. Huyu ni shujaa kwa kuwa Mungu amemtendea mambo makubwa sana ya ajabu kwa kweli. Yaani huwezi ukazania kabisa kwa hali ya kawaida kwa mambo makubwa ambayo Binti huyo ameyapitia na ni uhalisia kabisa. Kwa hiyo hebu tumwamini huyu Mungu, tuwe na imani kabisa. Kama kuna mtu ambaye umesikiliza ushuhuda huu, lakini pia huo ni ushuhuda mkubwa sana ambao utakujenga wewe, lakini pia utamjenga mtu ambaye amekata tamaa, mtu ambaye anajiona hawezi, mtu ambaye amepitia changamoto mbalimbali kwenye maisha yake, watu wakamdharau, wakamtenga, wakamuona kwamba hafai, lakini kwa huyu Mungu kila kitu kinawezekana. Kuna namna na majira ambayo Bwana akija katikati ya maisha yako atakutendea kadiri yeye anavyopenda na atakubariki kadiri yeye anavyopenda. Kwa hiyo huyo binti baada ya kuwa sasa anamtumikia Mungu na anaimba nyimbo zake, anarekodi, mwisho wa siku sasa mpaka leo hii ni mtumishi mkubwa. Na kumbuka wazazi wake walikuwa maskini, leo hii kwa kupitia uimbaji wake amewainua wazazi wake, saizi wapo katika kiwango kingine tena. Wamesahau shida na changamoto zote ambazo walikuwa wanapitia kipindi ambacho wanamlea huyo mtoto. Kwa hiyo ngoja nikwambie, kuna jaribu ambalo linaweza likaja kwenye maisha yako na ukaona ni jaribu la maisha yako yote, lakini ngoja nikwambie, kuna siku na kuna mwisho ambao Bwana atakuja katika maisha yako na itakuwa ni furaha siku zote katika maisha yako. Kikubwa sana umwamini Mungu, mtegemee yeye siku zote katika maisha yako. Ni mimi Getrude Komba, karibu kwa masomo ambayo yanaendelea. Tunakupenda sana na Mungu akubariki.